Fursa hii kuungana na watumishi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kumpongeza Rais Magufuli kwa kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa jumuiya nchi wanachama wa SADC. Kwetu kama mkoa tunaona ni faraja kubwa kwa kazi kubwa nzuri anazozifanya ndani ya nchi yetu. Sasa amepewa jukumu la kuendeleza uzalendo katika nchi sio chini ya 16 ambazo baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa miongoni mwa wanaharakati na wapigania uhuru wa mataifa hayo, na yeye kupata nafasi na heshima ya kumrithi. Kwa la kwanza, kama mkoa tunampa hongera nyingi sana Mheshimiwa Rais Magufuli, na sasa tuna matumaini ya kwamba ile bidii aliyokuwa nayo, utendaji kazi uliotukuka utaenda kuambukiza kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao sisi kama taifa tulishiriki katika kuwapigania wapate uhuru. Sasa Rais Magufuli anaenda kushiriki katika kuwakomboa kutoka kwenye dimbwi la umaskini, na kama alivyosoma kwenye hotuba yake ya kwamba taifa letu na mataifa yetu sio maskini, sisi ni matajiri. Kwa heko Mheshimiwa Rais Magufuli, na kama mkoa na watendaji wote na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakutakia utumishi mwema kwa nafasi yako hii mpya ya kuongoza mataifa ya bara la Afrika yaliyo chini ya jumuiya ya SADC. Jambo la pili, natumia fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi nzuri na mashirikiano makubwa walioonyesha katika kipindi chote cha maandalizi cha ugeni na hatimaye wageni wetu kuondoka katika jiji letu salama. Niwashukuru viongozi wa dini wote walioombea mkoa wetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, waandishi wa habari, wasanii, wananchi wote waliohakikisha kwamba tunaendelea kujiandaa na hatimaye kuwapokea wageni kwa ukarimu, wafanyabiashara wenye mahoteli, taxi driver, pikipiki na kila namna ya makundi mbalimbali ambayo yameshiriki kikamilifu, na hatimaye tumepata heshima kubwa ya kupokea ugeni mkubwa na kuondoka kwenye mkoa wetu wakiwa salama salimini. Kwa nawashukuru sana wananchi, na huu ndio moyo na ukarimu wetu. Niwaombe tuendeleze mapenzi haya kwa serikali yetu na kwa wageni wetu, sababu namna tutakavyowapokea wageni, namna tutakavyoishi nao, ndio watakavyotoka na kutangaza taifa letu. Na mimi na matumaini makubwa ya kwamba wameona upendo wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, na hatimaye kule watakakokwenda watasema mambo mema ya nchi yetu. Jambo la tatu, kwenye mkutano wa SADC, baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kukabidhiwa wenyekiti, yako mambo manne makubwa aliyasema. Aliyasema kama changamoto, lakini akaonyesha pia mwarobaini wa hiyo changamoto. Pamoja na hayo, yako mambo yaliyokubalika kuwa adapted kama sehemu ya protocol ya jumuiya ya nchi wanachama wa SADC, na yenyewe yametolewa maelekezo. Sasa mimi naomba leo niseme mawili tu kati ya yale manne ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliyasema. La kwanza ni eneo la kibiashara. Mheshimiwa Rais Magufuli ameonyesha tunazo fursa nyingi za kiuchumi, za kibiashara katika ukanda wetu wa nchi za SADC. Nitumie fursa hii kuwaomba wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam kuchangamkia hizo fursa. Tuzitumie hizo fursa kikamilifu. Maanake imedhihirika wazi ya kwamba katika jumuiya hii ya nchi wanachama wa SADC tuna sehemu nyingi sana za kwenda kufanya biashara, ikiwemo na biashara ya chakula. Kwa ni vyema tukaitumia fursa hii, na kwa sababu Rais Magufuli ndio mwenyekiti, kwa ninawasihi wafanyabiashara tuchangamkie hii fursa. Huu ndio wakati wa kujiimarisha kiuchumi, na milango imefunguliwa kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti wa nchi wanachama wa SADC. Jambo la pili ambalo niliseme tu, Mheshimiwa Rais kafanikiwa sana kama taifa, kama kiongozi, kama mzalendo na mwananchi mwenye mapenzi mema na bara la Afrika, kupenyeza Kiswahili na kuwa lugha ya nne halali na rasmi Katika nchi za wanachama wa SADC. Hii ni heshima kwetu kama taifa. Hii ni heshima kwa waasisi wa nchi yetu. Na mfahamu ya kwamba Kiswahili sasa hivi ni lugha ya 10 inayoongelewa duniani kwa wingi. Yaani kuna lugha ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini Kiswahili kimeingia kwenye namba 10. Lakini kwa Afrika Kiswahili ndio namba 1. Na ajenda hii Mheshimiwa Rais Magufuli amefanikiwa kuipenyeza na imepata kibali ndani ya nchi wanachama wa SADC. Na tayari ina kibali ndani ya nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Manake nini? Hiyo ni fursa. Nitumie fursa hii pia kuwaomba wananchi, hasa wataalamu wa Kiswahili, sasa ni wakati wa kujipanga kukisafirisha Kiswahili kutoka Tanzania na kukipeleka kwenye nchi wanachama wa SADC, lakini mwishowe ni matumaini yetu ya kwamba siku moja itakuwa ni lugha ya Afrika. Kwa hiyo niwaombe sana baraza letu la Kiswahili, walimu wetu wa Kiswahili na Watanzania kwa ujumla wanaojua lugha fasaha ya Kiswahili wachangamkie fursa hizi. Najua waziri wetu wa mambo ya nje atakuja kueleza namna ya fursa ngapi zimepatikana, nchi ngapi, wapi wakafundishe. Basi nitumie fursa hii kuwaomba sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tusiache tukabaki kulalamika. Kwa hiyo nimesema haya mambo makubwa mawili ni ya shehe, najua alisema mambo manne, lakini leo tuseme haya mawili ya kwamba moja la kiuchumi, lakini la pili fursa ya kutumia Kiswahili kama sehemu ya kujipatia kipato. Maana yake huko duniani wako wanaohitaji kujifunza Kiswahili. Sasa wafanyabiashara, Kiswahili kitatumika kama nyenzo ya mawasiliano, lakini pia nafasi ya nchi yetu kuwa ukombozi wa nchi nyingi za bara Afrika inatumika kama sehemu ya kukupa heshima. Lakini la tatu, aina ya rais tuliye naye, mzalendo, mchapakazi, anayeweza kuwavutia si tu wa Tanzania bali na bara zima la Afrika na dunia, ni kitambulisho tosha cha kukupa wewe kibali cha kwenda kufanya biashara nchi yoyote ndani ya nchi wanachama wa SADC, Afrika Mashariki, lakini na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni haya niliona ni vyema tushare na nyinyi, na mwisho nimalizie kuwapongeza sana ndugu zangu kamati ya maandalizi, waziri wetu Profesa Kabudi, katibu mkuu na timu nzima ambayo tuliweza kushirikiana katika pande zote mbalimbali. Lakini mimi niwapongeze pia wakuu wangu wa wilaya wote watano kwa kazi kubwa walizozifanya, kwa sababu tulitengeneza kamati katika ngazi yetu ya mkoa, na hizo kamati tulikuwa na kamati ya usafi, mmeona Sala Msafiri DC wa Kigamboni, tulikuwa na kamati ya Shamla Shamla Ngoma awareness ilifanywa na DC wetu wa Ilala Sophia Mjema, lakini tulikuwa na kamati ya miundombinu ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya barabara. Kwa hiyo madisi wetu hawa wote walikuwa na majukumu yao mbalimbali na wameyafanya kwa kazi kubwa sana. Ni ombi langu tu la mwisho kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba sasa usafi tuliouonyesha tuuendeleze.